Tafakari time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti. Tafakari time.
Tatizo la utoro hasa kwa wanafunzi wa shule za msingi ni moja ya changamoto kubwa inayopelekea baadhi ya wanafunzi kushindwa kukamilisha safari yao ya kupata elimu. Changamoto hii husababishwa na mambo mbalimbali ikiwemo baadhi ya wanafunzi ama watoto hao kujihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi ama za uzalishaji mali. Kwa mujibu wa sheria ya haki za mtoto ya Tanzania ya mwaka 2009 imemwelezea mtoto kuwa ni mtu yeyote mwenye umri wa miaka chini ya 18. Katika kifungu cha 8 cha sheria hiyo, kifungu cha kwanza imeeleza wazi kuwa mtu yoyote haruhusiwi kumwajiri mtoto katika shughuli yoyote inayoweza kuwa na madhara katika maendeleo ya afya, elimu, akili, mwili na maadili. Kwa mujibu wa shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF, karibu watoto milioni 2.5 wako kwenye ajira za utotoni. Mtazamaji, baadhi ya watoto hawa ni hawa ambao unawaona wakijihusisha na shughuli mbalimbali. Karibu uungane nami ili tuweze kufahamu kwa nini hasa watoto hawa wanafanya kazi hizi badala ya kwenda darasani kujifunza, na nini hasa maoni ya wadau mbalimbali katika suala hili.
Tafakari time.
Na mtazamaji, nipo katika eneo la Igombe, wilaya ya Ilemela, mkoani Mwanza, na niko na baadhi ya wanafunzi ambao wanasemekana kwamba wameacha kuhudhuria vipindi ama masomo darasani kutokana na kujihusisha na shughuli mbalimbali za uvuvi. Niko nao hapa, nataka nizungumze nao nifahamu ni kitu gani hasa kimewasababisha wao wakakatisha masomo ili hali walitakiwa kuwepo darasani. Una miaka mingapi?
15.
Miaka 15. Wewe ni mwanafunzi?
Hamna.
Au hujawahi kuandikishwa shule kabisa? Kwa nini unajihusisha na shughuli za uvuvi wakati ulipaswa kuwa shuleni unasoma?
Kwa sababu baba yetu kipindi tunakaa hapa aliondoka akaenda visiwani. Akamwacha mama hana chochote. Sasa tuko huku mialoni tunaosha mitumbwi, mama hana uwezo wa kutupeleka shule. Kwa hiyo sisi tuko huku mialoni tunahangaikia, tunamhangaikia na yeye. Kwa sababu ya hivi kwenda shuleni bila hela hutaingia shule.
Ulishawahi kwenda labda ukarudishwa?
Hamna. Ndio ilivyo. Kwanza hata nguo za shule hela tu penyewe kununua. Ila hela yenyewe kupatikana mialoni hapa. Saa zingine hatupatagi hata hela kabisa. Ndio maana tuko tunahangaikia hangaikia hapa hivi. Ila kabisa ukienda eti shuleni useme uingie shule bila hela hamna. Na mzazi hana hela.
Mama yeye anajishughulisha na nini?
Anauza tu karanga hapo hivi. Ndio maana sisi tuko huku mialoni huku tunahangaika hivi hivi. Ila mimi akipatikana mtu wa kunipeleka shule naenda. Anaonaga wenzangu wako hapo shuleni, natamani na mimi kuingia darasani. Ila mzazi hana uwezo. Ndio tuko huko tu tumekaa kaa huku mialoni kama hatuna wazazi.
Kwa hiyo ukipata mtu wa kukusaidia kuendelea na masomo utakubali kuanza darasa la kwanza?
Tuko mimi hata la tatu
Sasa utaendaje la tatu wakati hujui kusoma na kuandika?
najua kuandika.
Unajua kuandika na kusoma? Nani ulijifunzia wapi?
Nilikuwa naenda tuition hapo. Ila hela ikanipelea hela.
Aha, unaweza kuandika jina lako? Hebu niandikie hapa chini. Ha. Kwa hiyo sasa ulisoma tuition kwa muda gani?
Mchache tu.
Mchache. Kwa hiyo na kusoma pia unaweza?
Kidogo.
Kidogo. Kwa hiyo ukipata mtu wa kukusaidia kwenda shule ulitaka kuanzia darasa la ngapi?
La tatu.
La tatu unaweza? Kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Jola Mwisraeli.
Joram.
Ndio.
Una miaka mingapi?
Mimi 16.
16.
Ndio.
Wewe ni mwanafunzi unasoma, uliacha shule au ulishamaliza?
Nimeshamaliza.
Ulimaliza lini?
2012.
2012.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Baada ya kumaliza shule kitu gani kiliendelea? Ulifaulu au haukufaulu?
Nilishindia kwenye matokeo ya pili. Nilishindia matokeo ya pili.
Ulichaguliwa kwenye ile second selection. Mbona hukuenda shule?
Sikuenda tu, niliacha kwenda kwa sababu sikupenda tu niendelee, ndio matokeo ya pili ndio bado natafutiwa shule.
Okay, ni kwamba hukupenda kwenda shule au haukupangiwa shule?
Sikupenda mimi niendelee kwa sababu gani? Sikupenda nishindie kwenye matokeo hayo ya pili.
Aha, ukataka upate yale matokeo ya kwanza ndo uweze kwenda. Kwa hiyo sasa umekuwa ukifanya nini ili uweze kupata hayo matokeo ya kwanza?
Bado ndo natafutiwa shule na baba.
Na nani? Ulipangiwa shule yoyote kwani?
Bugogwa.
Bugogwa Sekondari. Sasa mbona hujaripoti mpaka leo?
Nilienda kufuata fomu lakini nikaacha kwenda. Nisikia? Sababu niliacha tu na nikushindia matokeo ya pili, kwenda kwenye matokeo ya pili. Nikataka nishindie matokeo ya kwanza.
Kwa maana hiyo ina maana unataka inabidi urejee sasa darasa la 7 ili uweze kufanya mtihani, si ndio? Kwa hiyo sasa umefikia wapi katika kutafuta utaratibu wa kurudia darasa la 7?
Ndio bado sasa natafutiwa shule
ya msingi. Aha. Na mtazamaji, nilikuwa nikizungumza na baadhi ya watoto ambao ni wanafunzi wa shule. Natamani kumzungumzia huyu mtoto hapa. Yeye anasema kwamba hakuwahi kujiunga na darasa la kwanza, lakini ni amefanya jitihada za kwake yeye mwenyewe kutokana na shughuli anazozifanya, akaenda tuition, na nimeona kweli, nimeshuhudia ameandika jina lake hapa chini, japokuwa hajawahi kujiunga na elimu ya awali wala darasa la kwanza. Na amesema mwenyewe bila hata mimi kumuuliza kwamba akipata mtu wa kumsaidia kurudi shule anaweza akaanzia darasa la 3 na akafanya vizuri. Ni changamoto ambazo zinawakumba baadhi ya watoto walioko hasa katika jamii za watu wanaojihusisha na masuala mbalimbali ya uvuvi. Tuendelee mtazamaji kuzungumza na wanafunzi wengine ili tuweze kuona kama serikali na wadau wa elimu na wazazi kwa ujumla tunawasaidiaje watoto hawa, kwa sababu wana haki ya msingi kabisa ya kupata elimu bora.
Sogea, mimi ndo nimewahi, mimi ndo nimewahi, sitaki. Mimi ndo nimewahi, mimi sitaki. Mimi ndo nimewahi. Si siku hizi mtaniangusha. Toka basi uko chooni bwana. Ah. Kidogo bwana. Wewe ndo utajikojolea mwenzio.
Serikali, wadau wa maendeleo na jamii kwa ujumla, ni wajibu wetu sote kuhakikisha uwepo wa vyoo bora vinavyokidhi mahitaji ya wanafunzi na walimu.
Tafakari, chukua hatua.
Wewe ni mwanafunzi?
Hamna.
Umemaliza shule au hujawahi kabisa kuandikishwa?
Nimeandikisha nikaacha shule.
Kwa nini uliacha shule?
Niliacha tu.
Kwa sababu gani? Yaani kitu gani kilikupelekea wewe mpaka ukaacha shule? Ulikosa mahitaji muhimu au wazazi walikuambia uache shule au uliamua tu wewe mwenyewe kuacha shule?
Niliacha mwenyewe tu.
Wewe mwenyewe tu? Bila sababu yoyote? Kwa nini sasa? Hupendi shule?
Napenda.
Sasa kwa nini uliacha? Niambie, ulikuwa na shida gani? Labda naweza nikakusaidia. Ulikuwa na tatizo gani mpaka ukaacha shule?
Sina tatizo.
Hauna tatizo kabisa? Wazazi walikuwa wanakununulia madaftari, kalamu, vitabu. Sasa wewe kwa nini uliacha?
Niliacha tu.
Kwa sababu gani sasa?
Sina.
Mwalimu alikuwa anakuchapa labda shuleni?
Hamna.
Kwa nini sasa uliacha?
Niliacha tu.
Uliamua? Kwa hiyo hapa unajishughulisha na kitu gani hasa?
Nilikuwa natafuta tu hela.
Hela. Alafu ukipata hiyo hela unaifanyia nini?
Naenda kununua nguo.
Nguo. Wazazi wako wanaonaje wanapokuona wanakuachia vipi unakuja huku wakati ulipaswa kuwa shuleni? Hawajawahi kukugombeza?
Hamna.
Hawajawahi kukugombeza? Au wao wenyewe ndo wanakutuma labda wanakuambia uje utafute samaki huku na nini?
Hamna.
Ni wewe tu mwenyewe umeamua. Silvanus, unasoma darasa la ngapi, shule gani?
Nasoma darasa la 3.
Shule gani?
Bugogwa.
Bugogwa. Leo ni siku ya shule, si ndio?
Ndio.
Mbona hujaenda darasani?
Leo kuna mchezo.
Kwani kwenye michezo huwa hauendi?
Eh.
Kwa nini huendi?
Nakujaga huku Maruni kutafuta hela.
Wewe unaishi na nani?
Naishi na mama.
Baba yuko wapi?
Baba ameshafariki.
Okay, unavyokuja huku unajishughulisha na kitu gani hasa?
Najishughulisha na kazi.
Kazi gani unafanya?
Naosha mitumbwi.
Mitumbwi?
Eh.
Hiyo mitumbwi unaoshwa mingapi kwa siku na unalipwa shilingi ngapi?
Naosha miwili na nilipa 4,000 4,000.
Sasa leo ni siku ya darasani afu umesema unakaa na mama, si ndio eh?
Ndio.
Sasa kwa nini mama yeye asikutafutie fedha kwa ajili ya mahitaji yako muhimu alafu wewe ukaenda darasani?
Sisi kwetu pale ni maisha magumu.
Maisha magumu kivipi yani?
Sisi mama kupata hela virahisi ni vigumu sana. Kwa sababu mama akienda kule kaenze ndogo hategemei kama atauza dagaa. Ndio maana kwetu maisha magumu.
Kwa hiyo unapoosha mitumbwi ukipata hiyo hela unaifanyia nini?
Nampelekea mama akanunue unga na mboga
Na vifaa vya shule unavipataje?
vya shule na vyenyewe nanunuaga.
Sasa unajisikiaje wewe leo wanafunzi wenzako wako shuleni kwenye michezo afu wewe uko huko?
Najisikia tu vizuri.
Unajisikia vizuri? Haujisikii vibaya?
Eh.
Haujisikii vibaya umekosa shule?
Jisikii vibaya.
Unasoma darasa la ngapi?
Sisomi
Kwa nini?
kutokana na wazazi wangu katika pilika za kutafuta hela.
Uliishia darasa la ngapi au haujawahi kabisa kuandikishwa darasa la kwanza?
Nimewahi andikishwa darasa la kwanza kipindi niko Dar kwa mama mkubwa. Katika tulipokuwa Dar, mama mkubwa alipenda mimi nisome, lakini mama hakuhitaji mimi nisome kutokana alipokuwa na fedha. Mama alikuwa ni msafiri wa kwenda sehemu mbalimbali, hasa hasa sehemu za nje, nchi ya nje. Katika kwenda nchi ya nje, alipotoka nchi ya nje Angola, aliporudi sijui nini kilimpata kichwani, akaja kutuchukua. Alipokuja kutuchukua, mimi nikamuuliza mama kwa nini? Mama akasema kwamba inahitajika mkasomea Angola kwa baba yenu. Nikasema baba mimi haiko Angola, baba ulishaniambia amefariki. Akasema hapana, twende Angola. Kwa vile nilijua ni mzazi, siwezi nikakataa, ila nami nilifuata mkumbo. Ndo chanzo mimi niliishia darasa la pili katika masomo yangu. Ndo mwisho wa kusoma kwangu mimi. Nilipoenda Angola, tukakaa kule, baada ya mwezi mmoja akasafiri kwenda Zambia, kurudi Zambia tena. Baada ya kurudi Zambia akaniandikisha. Katika kuniandikisha ilibidi anishushe zaidi, akaniandikisha chekechea kama tuition. Kawa nasoma. Baada ya tena kama wiki mbili hivi, kwa fedha zake ilibidi anani aondoke. Baada ya kuondoka, tukaondoka naye moja kwa moja mpaka Tanzania. Sasa tulivyorudi Tanzania, akatuacha kwa shangazi mmoja kwa anaitwa Esther wa Tunduma. Tumeishi pale kwa Esther miaka 3, akaenda Rukwa Ziwani, akawa anaishi kule Ziwani. Baadaye akaolewa. Baada ya kuolewa, nasi tukawa tunaishi yale maisha ya shida. Ndo mwanzo wa shida zangu mimi kuanza pale
Ilikuwaje ukarudi huku Mwanza?
Mwanza. Tulirudi baada ya miaka 2 mama kupata nauli, kusikia kwamba mama yake anaumwa, ambaye ndo bibi yetu. Baada ya kusikia bibi anaumwa, ndo kuja moja kwa moja paka Mwanza na kuishi huku. Bibi akupitisha mwezi akawa amefariki. Baada ya kufariki, sisi tulizidi kuishi maisha ya tabu kutokana na wazazi wetu ambao ni wakubwa, walikuwa na mtafaruku wa mali, kung'ang'ania zile mali za bibi, wakawa wakizigawa huku na huku, lakini mateso mengi tuliyapata ni sisi watoto. Pale napo penyewe wakasema tumwandikishe huyu mtoto. Baada ya kutaka kuniandikisha mimi nikasema hivi, mmeniachisha shule, mama kaniachisha sehemu ngapi za shule, nimekosa elimu, ndio mje mniandikishe hapa. Wakasema wewe nenda shule kama unahitaji shule. Kwa vile nami nilikuwa nahitaji shule na mpaka sasa napenda shule, nikaenda nikaanza la kwanza, nikasoma nikasoma. Mama akawa walikuwa wamesafiri, ameenda huko Sumbawanga kupeleka kilio. Nikasoma, mama alikaa mwaka mmoja Sumbawanga, mimi nikasoma pale mwaka mmoja huo. Mama baada ya kutoka huko na penye akaja akanibeba, akasema mnanyanyasika sana, ngoja tuondoke. Baada ya kuondoka tukaenda moja kwa moja Mbeya, ambapo sehemu moja palikuwa panaitwa Mloo. Tuliishi pale ndani ya mwaka mmoja, napo tuliishi kwa maisha ya shida mpaka ikafikia hatua sisi tukawa tunaokota. Mimi nilikuwa nafagia mahindi barabarani mtaani, Ila mimi nilimlaumu mama, nikamwambia mama, wewe haya ndio unayoyataka kwa fedha zako ndio sisi unavyotupeleka. Mpaka sasa mama huwa hatupatani vizuri, japokuwa naishi naye kwa umbali sasa.
Kwa hiyo sasa hivi unaishi wapi?
Sasa hivi naishi hapo juu, mtaa huu tu, kwa hapo juu yake kidogo.
Na mama yeye yuko wapi?
Mama yupo kisiwa fulani ya maeneo ya Ujita.
Huwa mnawasiliana na mama, na mdogo wako yuko wapi?
Mama huwa tunawasiliana naye. Wadogo zangu niliwaandikisha shule kwa pesa yangu mwenyewe.
Wanasoma hapa hapa maeneo ulipo au wanasoma wapi?
Wanasoma maeneo haya haya nilipo, shule ya Bugogwa.
Ukipata mtu wa kukusaidia kurudi shule, unaweza kurudi shule?
Kwa sasa siwezi nikaongopa, naongea kutoka moyoni. Kwa kipindi nilichoshika hela, ninavyoshika hela siwezi nikarudi shule kutokana na nimeizoea hela karibu. Na endapo nitaenda shule nitakuwa na vikosa vile visenti senti vya mkononi. Na kwa hiyo vitanigharimu mno. Mfano, huwa napenda kwenda labda kunywa soda sana sana mgawani, ulaji mwingi, ambacho ndo kitanifanya mimi kunigharimu kutokwenda shule. Vile vyakula vya mtaani nimevizoea kuliko kwenda shule, nitakuwa na vikosa kwa muda mwingi.
Kwa hiyo malengo yako hasa ni nini?
Malengo yangu mimi niendelee na uvuvi. Nitakapofikia Mungu akinisaidia kujenga, nikijenga pangu nami nitajiita na kwangu.
Sisi hatuajiri watoto, ninarudia tena, hatuajiri watoto, ila kupitia mlolongo mazingira ya kazi yetu ndipo hapo inapoonekana sisi tunaajiri watoto, lakini sivyo. Nataka nikupe mfano mdogo wa mazingira. Kila mtumbwi mmoja huwa ni watu wanne, umenielewa? Sasa unakuta ndani ya mazingira ya kazi yetu, mwingine anapoenda kwa mfano ziwani akipata hiyo 70,000, 80,000, anaweza akamaliza wiki mbili hajaenda ziwani. Na ndani ya wale watu wanne unaweza kukuta wawili wanafanya kazi kwa malengo, wawili hao hawafanyi kazi kwa malengo. Sasa wale wawili wamefika pale, wawili hawapo, anajitokeza mtoto kama huyo, jamani, mimi naweza kazi, naombe na mimi niende. Yule mtoto unakukatalia, unasema hapana, umri wako wewe hautoshelezi kwenda ziwani. Anasema jamani, nisaidie, mimi ndo najua shida, naona mimi naweza, jamani, naweza. Yule mtoto anakulilia shida. Sasa utamsaidiaje? Na ukiangalia na wewe mwenyewe vile vile una shida, na kimeo kukwamisha ni wale watu waliobaki kule. Kwa hiyo unaona tu bora umpeleke yule mtoto. Yule mtoto kaja kuomba, yule mtoto ana shida, wewe una shida, na hii kazi hauna uwezo wa kwenda peke yako kule, mpaka muwe kombaini ya watu wanne watatu, ili na wewe mambo yako yaende. Inalazimika tayari umchukue nani? Yule mtoto.
Sogea, mimi ndo nimewahi, mimi ndo nimewahi, sitaki. Mimi ndo nimewahi, mimi sitaki. Mimi ndo nimewahi. Siku hizi mtaniangusha. Sogea huku bwana. Toka basi uko chooni bwana. Ah. Sogea kidogo bwana. Wewe pendo nitajikojolea mwenzio.
Serikali, wadau wa maendeleo na jamii kwa ujumla, ni wajibu wetu sote kuhakikisha uwepo wa vyoo bora vinavyokidhi mahitaji ya wanafunzi na walimu.
Tafakari, chukua hatua.
Hii shule ilianzishwa mwaka 2002. Wanafunzi wa kwanza kumaliza hapa walikuwa ni mwaka 2008. Kwa hiyo takriban wameshamaliza kama awamu 4 hivi ambao wameweza kumaliza elimu ya msingi. Kitu kilichopelekea kuanzishwa na hii shule, moja ni kwamba kuweka urahisi wa elimu, kwa sababu ukija kuangalia shule zikiwa mbali na hawa watu bado kidogo mwamko wa elimu unakuwa ni duni. Serikali ianzishe shule karibu na wavuvi ili angalau iwe na urahisi, yani uwepo urahisi wa mtoto kuja shule. Ukiangalia jamii ilivyo, kwanza hata utambuzi wa kidogo wa elimu haipo. Sasa mwanafunzi akienda mbali itapelekea mtoto kutokwenda shule. Kwa hiyo waliona kwamba ni bora shule iwe karibu tu na mazingira ya wavuvi, iweze kuwepo uwepesi tu wa mwanafunzi kwenda shule.
Na tena na tena. Uzinzi, uvivu nao unadumaza elimu. Tuache mila za kijinga za kubagua watoto.
Hii hali ya uvuvi kuwepo kwenye mazingira wakati shule iko hapa, wanafunzi wa mauzo yao inakuwa ni hafifu. Uandikishwaji mwanzoni unakuta wanafunzi wanakuwa wengi, lakini fika katikati hapa, kwa mfano ukiangalia darasa la kwanza na pili wakati unaanzisha, yani uandikishaji la darasa la awali mfano, wanafunzi wanakuwa ni wengi sana, nafikiri wanakuwa ni zaidi ya 100%. Lakini wakienda mpaka kuja kufikia la tano, ukilinganisha uandikishwaji wa darasa la awali na kuja kufikia darasa la saba, unakuta asilimia imeshuka mpaka kwenye 56, 60. Kwa hiyo kwa kweli mazingira ya wavuvi bado inatuathiri sana.
Hali hii mimi naweza nikasema inachangiwa na sehemu kama mbili tatu hivi. Sehemu ya kwanza, kuna wazazi wenyewe ambao wanakuwa hawajui maana ya elimu ni nini, kwa sababu utakuta mtoto anakuwa ni kitega uchumi kwenye familia. Sasa ukichukulia mazingira ya uvuvi kwamba akienda mwaloni, wakati mwingine kuna uvuvi wa aina mbili hapa, kuna uvuvi wa sangala nao unavuliwa kwa aina mbili, kuna nyavu na kuna wanaita migonzo, wanatega ndoano, lakini pia kuna uvuvi wa dagaa. Sasa hii yote hii inategemea wasaidizi. Sasa upande wa dagaa, watoto wengi wamekuwa wakienda kujielekeza kuokota zile, kuchambua, yani dagaa na furu, ili wakati mwingine anapochambua basi unakuta imemtengenezea mazingira ya kupeleka nyumbani chochote ambacho atakuwa amekipata kama cha kuisaidia familia.
Swala la watoto wanaokuja kujihusisha na swala la uvuvi ni kutokana na mazingira ambao ni mazingira magumu, na mazingira magumu yako mfumo tofauti tofauti. Kwanza moja, baba na mama wanapotengana husababisha mtoto kuwa kwenye mazingira magumu. La pili, mzazi kama mzazi, kama unakuwa hauna kazi yoyote permanent, husababisha mtoto kuwa kwenye mazingira magumu na kufanya kazi ambazo ziko nje ya uwezo wake, kama vile kwenda ziwani, kwenda kuchunga mifugo, na ndio hatima yake inatokana na vishawishi vinapatikana vingi. Wangineo hatima yake huwa mpaka na kuvuta bangi kupitia mazingira kama hayo, kwa sababu leo huyu mtoto wa umri miaka 13 anajipikia, anajitafutia, na serikali kila siku inasema kwa swala hilo la watoto inalisema sana, lakini hatima yake bado watoto wanazidi kuzagaa sana mitaani, na hatima yake mpaka wanatoka kwenye yale mfumo wa malezi bora.
Nasikia uchungu sana na roho inauma sana. Mara nyingi mimi watoto kama hao wadogo nawaulizia, wengine wananidanganya kwamba tunaenda saa 4 shule, wengine wanawaambia wanakuja huku wanaokota mkaa wanapeleka hela nyumbani, au wanasomba samaki wanapata hela ya nini ya kuwapelekea wazazi.
Uelewa ni mdogo sana katika sehemu hii. Kwanza kama kipindi kilichopita nyuma kuanzia miaka ya 60, 70 mpaka 80 huku watu walikuwa hawajui elimu kabisa. Hasa hasa ni wale wakazi walikuwa hawajui kabisa. Sana sana elimu yao ilikuwa ni ziwani. Sasa kila anayezaliwa anakuwa na elimu ya wapi? Ya ziwani. Kwa sasa ule uelewa kusema kama mtoto aende shule walikuwa ni wachache sana. Hata mimi mwenyewe nimesoma hapa. Wengi niliosoma nao walibaki nyuma, hawakwenda popote. Sasa mpaka dakika hata ukiwaona utashangaa kwamba labda ni wazee sana, lakini kinachochangia kikubwa ni uelewa mdogo. Maeneo haya yamekuja kuibuka elimu ni kuanzia miaka ya 90, 2000 na mpaka hivi sasa, na ndio maana mnaona watoto wengi sana wanakuwa huku kulingana na lile chimbuko la wale wazazi, elimu haipo. Wachache sana wanaoibuka sasa hivi kuendeleza watoto.
Kila mzazi ana mfumo wake tofauti, ne kuna mzazi anashindwa kukaa na mtoto kumfundisha malezi bora au kukaa naye karibu kupitia mazingira alionayo yeye ya kazi yake. Kwa mfano, huwa wana mfumo kwamba kisiwani ndio kuna pesa sana zaidi ya nchi kavu. Mzazi anashindwa kumfuatilia hata masomo ya mtoto, inabidi amwache mtoto aende akajitafutie kisiwani. Ne wanapoenda kule ndo wanaenda kupata vishawishi vingi, hatima yake anaolewa. Akiolewa biashara imemaliza, maana mtoto wako hamjali tena. Mwingine asiolewe, lakini inafika kule napo kulingana na mazingira ya kule, hatima yake anakuja ameugua gonjwa letu la kisasa hili. Kwa hiyo anapokufa na mtoto amebaki pale yuko peke yake, hana jinsi tofauti na kufanya na kukaa kwenye mazingira magumu na kufanya kile ambacho kiko nje ya uwezo wake.
Unakuta mzazi mwingine hana kwa kweli uwezo, labda baba alishafanya naye mji, ametengeneza mji afu akamtoroka, akawa amemtelekeza na family, anashindwa afanyeje, hana uwezo. Na Mungu anavyokuumba kila mmoja na wazo lake, mwingine kweli unaweza kujishughulisha, mwingine hawezi kabisa, yani yeye yupo yupo tu.
Sio kama sisi kwa kweli, unaona kwamba hapa ni shida, nikafanya hiki. Unamkuta mzazi yuko nyumbani, anapoletewa na mtoto hata 1000 2000 inakuwa bora zaidi. Yaani la shule analiweka pembeni kabisa.
Kuna wazazi ambao kabisa kabisa elimu hawaionei umuhimu wake. Hili unaweza ukamlaumu hata aliye na kifaa cha uvuvi, lakini wazazi, jambo la kwanza mzazi atambue mwanaye ana wajibu gani. Lakini mzazi kama atakuwa amepoteza kumbukumbu ya kumjali mtoto asome, mimi nafikiri wengine wote mtapiga kelele, lakini bado sosi inakuwa shida ni mzazi. Kuna wazazi kabisa kwamba yani mzazi ndo anamtegemeshia mtoto aende alete chochote. Sasa ukikuta familia hivyo ni mpambano. Wewe utatengeneza mazingira ya kumtoa mtoto, lakini nyumbani wanamsifu kwamba mtoto kaleta chochote. Sasa kuna familia zingine ambazo tunazilaumu kwamba zinasababisha watoto wafanye kazi hiyo, lakini kuna mwingine anapopata elimu hii ya kuzungumziwa kwamba mtoto kumwachia akaenda mwaloni sio nzuri, unakuta kweli hata mzazi anajihusisha kusaidia. Kwa hiyo ndio tunasema kwamba inapokuwa hivyo sasa ile kasi inapungua, kwa sababu wazazi wanakuwa wamepata uelewa wa kutambua kwamba kumbe elimu ni msingi.
Mimi nafikiri ni kwamba nirudi kwenye serikali, labda serikali yenyewe iweze kutoa semina mbalimbali, yani semina juu ya mtoto kwenda shule, juu ya mtoto kutoshiriki shughuli za uvuvi kulingana na umri wake, kwamba umri huu ni mtoto kwenda shule tu.
Yaani unakuta mwanafunzi anakuwa mtoro, mzazi haji kufuatilia. Basi tukawa tumekaa kikao, tukawa tumeunganisha na wazazi kukemea jambo hilo. Na serikali ikawa imesaidia, utoro ukawa umekwisha, yaani vijana wakawa wamezoea shuleni.
Ukiangalia eneo letu la hapa, watoto hawatoki sana eneo hili, ila watoto wengi wanatoka maeneo ya kule juu vijijini. Kuna sehemu ya mtaa wa Kilabela kwenda huko juu, wale ndio wengi wanaokuja huku. Lakini wetu wa hapa kwa sababu ya vikao vya wazazi vya shule kidogo vimesaidia, maana lazima lizungumzike ili mnapokuwa mmekutana wazazi, hasa kwenye mikutano ya shule.
Wito wangu mimi au kwa kuhusia mimi hasa ninalenga kwa upande wa wazazi. Wazazi tusiendekeze sana ziki kupita uwezo wetu, mpaka inafika hatua watoto wale wanashawishika kufanya mambo mabaya kwa sababu ya kuendekeza ziki, kwamba mimi nikimfuatilia huyu mtoto nikimpeleka shule sijui sina hela, sijui sina hela ya ada, sijui sina nini, sina nini. Na kipindi pale ulipo uwezo wa kufanyia kazi pale wa kupata hata maslahi madogo unao, unakimbilia kule kwenye maslahi mengi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tuseme kwamba wazazi wapunguze tamaa katika upande wa utafutaji wa pesa.
Tafakari time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti. Tafakari time.